Jijini Nairobi tunaelekea moja kwa moja hadi eneo la Voi ambapo jaji wa mahakama kuu ya Nairobi Jaji David Majanja ametoa agizo la kutaka shirika la uhifadhi wa mbuga za wanyama pori na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo dhidi ya kuwafurusha wafugaji wenye asili ya Kisomali kutoka kwenye hifadhi iliyoko eneo la Voi. Uamuzi huo umetolewa kufuatia ilani iliyotolewa na shirika hilo la kuwataka wafugaji hao kuondoka katika hifadhi hiyo na kurejea Garissa na Mandera walikotoka.
Jua limeanza kutua na kwa mbali sauti za mifugo na binja za wafugaji zinaanza kusikika. Ni wakati wao kurejesha mifugo wao nyumbani kutoka malishoni, lakini wasilojua ni iwapo watafika nyumbani au safari yao itakatizwa njiani. Ni wafugaji wenye asili ya Kisomali waliokita kambi hapa Voi kutoka eneo la kaskazini mashariki ya nchi kutokana na mazingira magumu eneo hilo. Walipowasili wanasema walikodisha maelfu ya vipande vya ardhi katika eneo hili ili kuwapalisha mifugo hawa. Kiini cha mvutano ambao umeibuka na ambao huenda ukasababisha kutimuliwa kwao eneo hili iwapo ilani iliyotolewa itatekelezwa.
Tunafuga wanyama ambao tunauza kwa wanyama kwa kama hizi ambazo zinakulika kwa Mauritius, Nairobi, Mombasa. Hizo ndio nyama ambazo tunaziuza.
Kutimuliwa huko wanasema huenda kukawasababishia hasara kubwa kutokana na mamilioni ya fedha walizowekeza. Ndipo sasa kupitia wakili wao Innocent Muganda, wafugaji hawa wamebisha hodi mahakamani wakiitaka mahakama kuwalinda kutokana na kile wanachodai kwa ukiukaji wa haki zao za msingi.
Sisi ni watu ya Kenya, unakaa hapa, unakomboa, unalipa misuri, na hiyo heshima hiyo kwa baada ya serikali, kwa sababu ile dofu wala unaua sijui nani.
Shirika la uhifadhi wa mbuga na wanyamapori pamoja na idara ya polisi hata hivyo limewapa sikio la chuma kwa kusema hawana budi kuondoka kutoka eneo hilo ambalo limekurubiana na mbuga ya wanyamapori ya Amboseli, kigezo kikiwa kwamba huenda wanahusika katika uwindaji haramu. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 23 mwezi Mei mwaka huu, siku ambayo Jaji David Majanja anatarajiwa kutoa mwongozo kuhusu swala hili. Zubeida Koome, KTN Leo Jumamosi.